Fahamu hii kama imechukua, alafu iweke pale.
Mambo fulani Yesu ameahidi tuyakumbuke. Wapendwa, naomba tuangalie machache tu kabla hatujakuwa na chakula cha mchana. Nazungumzia mambo machache lakini ya pekee sana Mungu ameahidi ndani ya Biblia tuyakumbuke. Tuombe. Bwana, tunapoangalia mambo machache tena ya pekee sana ambayo umeahidi tuyakumbuke, neema yako itutoshe kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amina. Je, mpendwa, kuna mambo fulani Mungu ameahidi katika maisha yetu na anahitaji tuyakumbuke. Kuna mambo fulani Mungu ameahidi katika maisha yetu na anahitaji tuyakumbuke. Kwa jumla yako saba. Amen. Hebu tusalimiane. Inua mkono wako kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Amina sana. Mubarikiwe sana. Mambo saba. Nazungumzia mambo saba Mungu ameahidi tuyakumbuke. Naomba nikukumbushe asubuhi ya leo tukimalizia masaa asubuhi ya leo. Moja ni kumkumbuka Mungu. Kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Yaani kuna mambo saba ya maana sana mpendwa, wewe na mimi tunapoishi duniani tunafaa kuyakumbuka. Mambo saba ya pekee sana. Moja wapo ni kumkumbuka Mungu. Anasema hivi:
Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako,
mkumbuke muumba wako siku za ujana wako,
kabla hazijaja siku zilizo mbaya.
kabla hazijaja siku zile mbaya. Asante msomo. Yaani kitu cha kwanza cha pekee sana Mungu anaahidi watu wakumbushwe sabato ya leo. Cha kwanza katika mambo saba ni watu wakumbushwe, wakumbuke Mungu. Anasema wewe na mimi tukumbuke muumba wetu siku zetu za ujana wetu. Ujana ni wakati tuna nguvu. Yaani ukisoma Yohana wa kwanza 2:14, 13, 14, 15 anasema nawaandikia vijana maana mna nguvu. Kwa hivyo kijana mtu ana nguvu. Saa hii wewe uko na nguvu, Mungu anasema mkumbuke kabla siku mbaya hazijakuja. Saa hii unaweza tembea kama vile tumetembea, tunakuja kanisani, tunakuja kusikia neno la Mungu, tunaweza tangaza upendo wa Yesu. Kumbuka Mungu, fanyia Mungu kitu. Tukumbuke Mungu, kumbuka Mungu. Maombolezo 3 mstari wa 27 msomo. Ndio, Maombolezo 3:27. Soma hiyo mtu wa Mungu. Maombolezo.
Ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake.
Ndio. Yaani wengine wanasema ngoja mimi nitaokoka, siwezi okoka nikiwa kijana, nitaokoka nikizeeka. Wengine wanafikiri ati hawezi okoka mpaka wazeeke. Biblia inasema ni heri binadamu achukue nira yake akiwa na kijana, bado ukiwa na nguvu. Uchukue nira yako ukiwa na nguvu. Mungu anasema ni heri binadamu achukue nira yake akiwa bado kijana. Kumbuka Mungu, kumbuka Mungu. Yaani kitu cha kwanza katika maisha yetu ni tukumbuke Mungu. Kwa nini? Mungu ndio chimbuko la chochote tuko nacho. Mungu ndiye kila kitu. Maisha tuliyo nayo ni Mungu. Kila kitu ni Mungu. Tukumbuke Mungu. Hatua ya kwanza ni kukumbuka Mungu. Jambo la pili, sikia jambo la pili. Malaki 4 mstari wa 5. Sikia mpendwa. Jambo la pili tunaambiwa tukumbuke asubuhi ya leo. Malaki 4 mstari wa 5. Jambo la pili la kukumbuka ni gani? La kwanza ni kumbuka Mungu. Yaani kumbuka Mungu tu. Ya pili,
Angalieni na wapeleka Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya.
Fungu la 5.
Ine ndio hiyo.
Anza 4.
Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu.
Ndio. Ikumbukeni. Rudia hiyo tena.
Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu.
Kitu cha pili Mungu anatuambia tukumbuke, tukumbuke sheria yake. Anasema ikumbukeni ile torati ya Musa mtumishi wangu. Yaani zile amri 10, angalia mpendwa, zile amri 10 Mungu alishuka kuandika na kidole chake juu ya mlima Sinai akapatia Musa. Anasema kumbuka, muwe mnakumbuka hizo. Wacha niwaambie, hebu sikia hapa sasa. Utashangaa na hii. Yaani tangu dunia kuumbwa ni kitu moja cha ajabu kikubwa kimewahi fanyika hii dunia, kikubwa zaidi Mungu aliwahi fanya. Akijawahi fanyika kama kweli Mungu amefanya mambo mengi ya ajabu, lakini kitu moja tu kikubwa Mungu aliwahi fanya tangu aumbe dunia ni moja. Gani? Wacha Biblia iseme. Waebrania 12. Twende hapo mtumishi. Yaani tangu dunia kuumbwa Mungu aliwahi fanya kitu kimoja kikubwa akijawahi fanyika tena. Waebrania 12 anza 18 mtumishi.
Maana hamukufikiria mlima uwezao kuguzwa,
Hamukufikiria mlima uwezao kuguzwa. Yaani anaongea kuhusu mlima Sinai. Siku Mungu alishuka mlima Sinai mwenyewe na malaika zake na tarumbeti ya malaika ikalia. Watu hakuna mwingine amewahi sikia hiyo tangu dunia kuumbwa. Wacha tusikie. Anza vizuri tuendelee.
Maana hamukufikiria mlima uwezao kuguswa, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani.
Ndio. Yaani mlima huo Mungu alisema usiguzwe wa Sinai. Alikuwa anaandaa Waisraeli kabla ashuke. Mungu aliambia Musa, ambia Waisraeli wajiandae, maana mimi nashuka kuandika amri zangu 10. Kwanza huo mlima usiguzwe. Ya pili, Biblia inasema ulikuwa unawaka moto. Ulikuwa unawaka. Hata Mungu alisema wale wanaume tumeoa kwa siku 3 mtu yoyote asionane na mke wake. Mtumishi, hebu soma hiyo Kutoka 19 kwanza, wakati Mungu anashuka. Yaani Mungu akishuka kuandika torati yake, amri zake, alisema Waisraeli hakuna mtu atakaribia mwanamke wake, kila mtu ajitakase. Mungu anahitaji usafi, utakatifu. Ilikuwa ni kali. Anasema
Mstari wa 15, akawaambia watu, muwe tayari siku ya tatu, musimkaribie mwanamke.
Mungu aliambia Musa uambie wajiandae na mtu yote asikaribie mwanamke kwa siku 3 kabla ashuke. Ai, endelea pale. Mlima ulikuwa unafanyaje? Ile Waebrania inasema mlima ulikuwaje? Ulikuwa unawaka moto.
Inaendelea kusema,
Ndio, fungu la 18 anza.
maana hamukufikiria mlima uwezao kuguzwa, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza
Huo mlima ungeguzwa, uliwaka moto, ulikuwa na wingu jeusi. Yaani mlima wa Sinai wote ulikuwa umefunikwa giza na upepo mkali ulivuma wakati Mungu alishuka kuandika amri 10.
na tufani na mlio wa baragumu na sauti ya maneno,
Hebu sikia, na mlio wa baragumu. Yaani malaika mwenyewe ndiye alipiga tarumbeta akaambia watu jiandae, anakuja. Yaani si watu waliambiwa apige tarumbeta, sio makuhani. Mlio wa baragumu. Waisraeli walisikia baragumu ikilia, malaika wenyewe akipiga tarumbeta. Mungu mwenyewe alishuka kuandika amri 10. Mlio wa baragumu, na wakasikia tarumbeta kama ile itapigwa karibuni wakati Yesu anarudi. Wakasikia mlio wa baragumu na tarumbeta. Alafu
ambayo wale walioisikia waliishi wasiambiwe neno lolote lingine.
yani mpaka Waisraeli wakaogopa wakatetemeka. Msomi.
Na mlio wa baragumu na sauti ya maneno, ambayo wale walioisikia waliishi wasiambiwe neno lolote lingine, maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa.
Alafu yani waliogopa, hata watu waliogopa Mungu akiongea amri 10 na akiandika. Alafu
Hata mnyama akiugusa huo mlima atapigwa kwa mawe.
na Mungu alikuwa amesema hata mnyama akikaribia huo mlima Sinai apigwe mawe. Endelea.
Na hayo yaliyoonekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha.
Sasa sikia, sikia hiyo. Hayo yalionekana yakiwa kwa jinsi ya kutisha.
Hata Musa akasema,
Hebu sikia, hata Musa alipoitwa na Mungu aende mlimani alisema hivi,
nimeshikwa na hofu na kutetemeka.
nimeshikwa na hofu na hata Musa alitetemeka kuambiwa ati hapo kuna tetemeka, kuna moshi, kuna tufani, kuna moto, kuna giza hapo mlimani, ndio unaambiwa uende. Hata akasema mimi natetemeka. Haikuwa mchezo, sio hiyo pekee. Fungu la 26 anasema,
ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule.
Hebu sikia, Biblia inasema sauti ya Mungu ilitetemesha nchi. Yaani Mungu aliposhuka kuandika amri 10, dunia yote ilitetemeka. Mlima ulikuwa unatetemeka hivi. Biblia inasema sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule.
Lakini sasa ameahidi akisema,
Sasa sikia, sikia. Sasa Mungu ameahidi akisema hivi,
mara moja tena nitatetemesha nchi tu.
Mara moja. Soma vizuri bwana.
Nitatetemesha si nchi tu,
Mara moja nitatetemesha si nchi tu,
bali na mbingu pia.
Bali na asante. Tusalimiane wapendwa. Haleluya. Ati wakati ule Mungu alitetemesha nini? Nchi pekee Lakini saa hii amesema amebakisha mara moja atatetemesha hii nini?
Peke yake.
Sio nchi tu, hata na mbingu. Ni wakati Yesu anarudi. Yesu akirudi, Biblia inasema hii mbingu itakunjwa kama karatasi, itakunjwa kama ukurasa. Atatetemesha nchi na mbingu. Lakini wakati ule akishuka mlima Sinai apeane amri 10, alitetemesha nchi peke yake. Ndio maana nikawaambia kitu kikubwa kimewahi fanyika tangu Mungu kuumba dunia ni wakati alikuwa anapeana amri 10. Alishuka mwenyewe na malaika wakapiga tarumbeta watu wakisikia na baragumu, akatetemesha nchi, mlima, hata Musa akaogopa. Lakini Mungu anasema hivi, limebaki moja, sio nchi tu nitatetemesha, hata mbingu. Ni wakati Yesu anarudi, mbingu itakunjwa kama karatasi, nyota na milima itakimbia, nyota zitaanguka, mwezi, hii jua hutaona tena, yote itakimbia. Why? Kwa hivyo anaposema jambo la pili, tukumbuke torati yake, sheria hizo aliandika ni za kukumbukwa, ni takatifu. Amen. Ya tatu Mungu amesema tukumbuke ni nini? Kutoka 20 fungu lake la 8 mpaka 11. Sikia jambo la tatu, usisahau mpendwa. Kwanza tunakumbuka Mungu, ya pili tunakumbuka hizo sheria zake aliandika kwa kidole chake mwenyewe, amri 10. Kwenye utukufu mwingi nchi ikatetemeka. Ya tatu anatuambia tukumbuke nini mtumishi?
Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sitafanya kazi utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mchakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Bwana Yesu asifiwe. Cha tatu ambacho tunakumbushwa asubuhi ya leo na Mungu ni tukumbuke siku ya Sabato tuitakase. Tukumbuke Sabato. Anasema tufanye kazi siku sita, lakini siku ya saba tupumzike. Kwa nini? Maana Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo kwa siku sita, na siku ya saba akabariki, akaitenga, akaitakasa na mwenyewe akapumzika. Akasema hiyo siku nilibariki, hiyo siku nilitenga, hiyo siku nilitakasa, hiyo siku mimi mwenyewe kama Mungu nilipumzika. Siku ya saba muikumbuke. Kukumbuka kwa tatu ni kukumbuka siku ya Sabato, siku kama ya leo, siku ya saba, siku ya Sabato. Tukumbuke Sabato. Kwa nini Mungu alisema tukumbuke Sabato? Alijua watu watasahau.
Angalia, ni kama vile ukituma mtoto, mama, ni kama vile unatuma mtoto wako unamwambia enda dukani uniletee maziwa, uniletee sukari na uniletee chumvi. Angalia, umetuma mtoto vitu vingapi mama? Vitu vitatu. Angalia, maziwa, sukari na chumvi. Angalia, lakini mtoto akifika pale unamwita jina, labda anaitwa Atieno ama anaitwa Amani. Unamwita we Achieng, Achieng wewe usisahau chumvi. Wewe vile unaenda ukirukaruka, wewe umekumbuka zile vitu nimekutuma, alafu unamwambia usisahau chumvi. Swali, ulimtuma maziwa, ukamtuma sukari na ukamtuma chumvi. Kwa nini unasisitiza chumvi? Kwa nini unamwambia ukubu wewe usisahau chumvi? Kwa nini unasisitiza chumvi? Ina maana zaidi. Chakula hakiwezi kulika bila chumvi. Tunaweza kunywa chai bila sukari, zingine zinaweza kaa, lakini chumvi unasisitiza chumvi. Ndio, angalia, ndio maana unaona katika amri za Mungu zote 10 ziko na maana, lakini kuna moja Mungu anasisitiza zaidi ikumbukwe. Amri ya 4. Katika amri 10 ni amri moja tu inaanza na neno ikumbuke. Amri ya 4 ya Sabato. Unajua ni kwa nini? Mungu alijua watu wanaweza sahau. Na ndivyo ilivyo hata leo. Angalia, na ndivyo ilivyo hata leo. Watu wengi wamesahau Sabato, wamesahau. Ona vile wanaenda mazishi. Sijajua ni mazishi, lakini nimekisia vile nimeona watu wakiwa wamejipamba pamba hapa, labda ni mazishi wanaenda huko. Maana niliona siku nyingine msafara ukipita hapa. Sasa nikafikiri labda ni mazishi. I don't know. Ona vile watu wanaenda mazishi siku ya Sabato. Waangalia, wengine wanaenda harusi, wengine wanaenda sherehe, wengine wanaenda shambani, wengine wanaenda shughuli zao. Ndio Mungu alijua watu watasahau Sabato. Akasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Ikumbuke. Alijua watu watasahau. Alijua itaazimiwa. Wewe angalia, wewe angalia. Alijua itaazimia kugeuzwa. Wewe angalia. Alijua itaazimiwa kugeuzwa. Na kweli tutakuja kuona mpinga Kristo alitokea akaazimu kugeuza Sabato, kama vile tuliona jana. Akaazimu kugeuza Sabato, akatuletea Sabato bandia. Tuliona Mwarabu jana, tuliona Mwarabu alitokea na Ijumaa. Tulisoma Galatia 4:22. Mroma akatokea na Jumapili. Lakini Mungu alikuwa ameweka Sabato. Alijua kuna zingine zitakuja kando. Angalia, zingine zitakuja huku. Mwarabu atatokea na Ijumaa. Mwaka wa 570 Muhammad kazaliwa, mwaka wa 622 AD akaleta Ijumaa, 622 baada ya Yesu. Mroma naye mwaka wa 321 AD alikuwa ameleta Jumapili. Tuliona jana siku ya jua, siku ya kwanza ya juma ya kuabudu jua. Mrumi akaleta siku ya jua, tuliona jana Ezekieli 8:16. Mrumi akaleta siku ya jua, siku ya kwanza. Mwarabu akaleta siku ya sita. Mungu akajua zingine zitaletwa, akakumbusha watu tusisahau yake. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku ya saba, siku kama ya leo. Anasema mpaka leo ikumbuke. Kwa hivyo kukumbuka kwa tatu ni kukumbuka Sabato. Amri ya ile, ikumbuke siku ya Sabato, ikumbuke. Kukumbuka kwa ine. Sasa sikia, kukumbuka kwa ine ndiko huku utumishi.
Ndio mwalimu.
Luka 17 mstari wa 32. Sikia, kukumbuka kwa nne. Tunataka kumaliza, lakini sikiza makumbusho haya. Kukumbuka kwa nne ni gani?
Mukumbuke mkewe Lutu.
Huyo ni Yesu anaongea. Huyo ni Yesu anaongea. Hebu soma.
Mkumbukeni mkewe Lutu.
Mkumbukeni mkewe Lutu. Na Yesu akanyamaza na akamalizia hapo, na kifungu kikaishia hapo. Hebu rudia tena, rudia tena.
Mkumbukeni mkewe Lutu.
Yesu alisema hivyo, na hiyo huo mstari na hicho kifungu kikaishia hivyo na kikawekwa full stop. Mkumbukeni mkewe Lutu, na Yesu akanyamaza. Amemaliza. Anasema watu wakumbuke, wao wanakumbuka mke wa Lutu. Hebu nikuulize, kwa nini Yesu anatuambia mkumbukeni wakazi wa Chomberi? Kwa nini Yesu anatuambia mkumbukeni mkewe Lutu? Kwani mke wa Lutu alifanyikaje? Oh, hebu angalia hapa. Lutu mtoto wa ndugu ya Abrahamu. Wakati Abrahamu aliitwa na Mungu kutoka kwao Mesopotamia kwenda Kanaan, nchi ya ahadi, alichukua mtoto wa ndugu yake anaitwa Lutu, wakatoka na yeye na wafanyikazi wake na mifugo yake. Abrahamu naye akatoka na Sarai mkewe na wafanyikazi wake, wakaenda. Wakawa wanabarikiwa sana, wakabarikiwa, mifugo ikaongezeka, ikazidi. Siku moja, sikia, siku moja Abrahamu akaona wafanyikazi wa Lutu na wafanyikazi wa Abrahamu wanapigana kunywesha visima vya maji, maana walikuwa wanaenda wakichimba visima vya kunywesha mifugo yao. Sasa siku moja Abrahamu akaona wafanyikazi wake na wafanyikazi wa Lutu wanapigania kunywesha mifugo, maana walikuwa wamebarikiwa sana. Oh, kumbe mtu akitii sauti ya Mungu anabarikiwa, anapanuka, anaongezeka. Amen. Amina.
Amen.
Alipobarikiwa, Abrahamu akaambia Lutu, mimi sitaki kuona vile wafanyikazi wako na wangu wanapigania kunywesha visima, maana tumebarikiwa sana, tutengane. Chagua. Ukichagua mashariki nitaenda magharibi, ukichagua kusini nitaenda kaskazini. Wewe chagua. Unajua nini? Lutu akachagua sehemu zilizokuwa nononono, Upalestina, mahali kulikuwa na mabonde na rotuba, ilikuwa ndio sehemu nzuri sana duniani ya nchi za Upalestina, Israeli zamani hizo, akachagua huko Palestina. Lakini Abrahamu akamwambia hivi, sikia, Abrahamu akamwambia uende huko umechagua, lakini uishi kwa mabonde, usiishi mijini, usije ukaingia Sodomu na Gomora, maana hiyo miji ilikuwa michafu, watu hawamchi Mungu. Akwambia ukae mabondeni, lakini usiishi mijini. Unajua kile kilifanyika? Biblia inasema Lutu alienda akasongeza hema yake mpaka akaingia Sodoma. Hey, nataka uone kwa nini Yesu anasema mkumbuke mke wa Lutu. Unajua kwa nini? Walienda badala waishi mashambani, badala waishi milimani, badala waishi mabondeni wakilima na kufuga, wao walivutiwa na anasa za mijini, wakavutiwa na anasa za mijini. Akasongeza hema yake mpaka mji wa Sodoma. Unajua kile kilifanyika? Akajifunza tabia ya kule. Wakahamia, wametoka mabondeni, mashambani, wameenda kuishi mijini. Lutu na familia yake. Malaika akaja, unasoma hiyo Mwanzo 19. Malaika akaja, wale walitoka kwa Abrahamu, malaika wakaja kuangamiza Sodoma na Gomora kwa sababu ya maovu yaliyokuwa pale. Lutu akaambiwa, tafuta mtu ambaye ungependa aokolewe hapa. Wakasema Lutu, Biblia inasema hiyo Mwanzo 19, alionekana kama anacheza mbele ya wakwe zake akiwaambia tutoroke, maana huu mji utachoma. Walikataa kuamini, walikuwa naona Lutu kama anaota. Yaani unatuambia tutoke Sodoma? Yaani ati utachoma, uchomwe na nani? Biblia inasema malaika wakahurumia Lutu. Walikuwa malaika wawili, wakashika Lutu mkono na mke wake na wasichana wake wawili, wakawatoa nje ya mji, wakawaambia kimbieni mjiokoe nafsi zenu. Naomba uangalie hapa kwa nini Yesu anasema tukumbuke mke wa Lutu. Malaika ni wawili na wanashika watu wanne, Lutu na mke wake na wasichana wake wawili.
Kwa hivyo malaika moja labda anashika wasichana wawili mikono hivi. Malaika mwingine anashika Lutu na mke wake pande hii. Wakawatoa nje. Baadaye wakawaambia kila mtu aokoe nafsi yake, mkimbie na msiangalie nyuma. Watu walitawaangalia, walipokimbia wakaenda mbali, wakasikia moto ukiangamiza. Mke wa Lutu akaangalia nyuma, akawa nguzo la chumvi. Nitaonyesha hiyo sinema hapa siku moja kwa neema ya Yesu, usikose, kila jioni nitakuonyesha hiyo. Mke wa Lutu aliangalia nyuma, akawa nguzo la chumvi, akabaki pale. Hakuna kitu aliokoa. Alikumbuka mali yote imebaki Sodoma, mifugo imebaki, wafanyikazi wamebaki, fedha zimebaki, nguo ni zile zilikuwa kwa mwili peke yake, hakuna kingine. Akaangalia nyuma. Kwa nini Yesu anatuambia tukumbuke mke wa Lutu? Maisha ya anasa, maisha ya mijini. Hata vijana wetu wanapenda sana mijini, hata wazazi mnapenda sana, au watu wanapenda sana kuishi mijini. Miji imechafuka, tabia mbaya mbaya. Sikia kile kilifanya mke wa Lutu. Unajua hata wasichana wa Lutu hakuna kitu Lutu aliokoa. Hata wasichana wake walienda na baba yake pangoni. Walipoishi naye pangoni wakamlevya. Yule mkubwa akalala na baba yake hiyo siku, kesho yake wakalevya baba yao Lutu tena. Yule mdogo akalala na baba yake, wakazaa kabila mbili, Amoni na Moabu. Yaani ni watoto walikuwa wamejifunza tabia uasherati. Mijini imejaa uasherati, umalaya, ukahaba. Leo unaona watoto wakitoka hapa Chombeli wakienda kukaa Webuye ama Kakamega ama Nairobi, Mombasa, wanakuwa watoto wazuri na Kisumu. Lakini kwa sababu ya tabia mijini wanaona maisha ya uasherati, maisha ya anasa. Angalia, mtoto alikuwa avai suruali ndefu, msichana anakuja na nyumbani na suruali ndefu. Unaona hapa wanapita wazuri, maana hawajaenda mbali. Lakini ukikaa utaona wanakuja kutoka Nairobi, wanakuja Christmas ambao tuliona sio Yesu alizaliwa. Unaona wanapita hapa na suruali ndefu, wengine wanapita hapa na miniskirt na wanasema. Lakini wakati alikuwa anatoka mashambani alikuwa mtoto mzuri sana. Walikuwa hata wanakata nywele. Maisha ya mijini inaharibu watoto. Wengi wanaharibika. Petro wa pili 2 inasema Lutu aliteseka na watoto wake waliharibika kwa kuona na kusikia. Petro wa pili 2 fungu la 6 mpaka 8. Sikia. Leo unaona mtoto mzuri akienda university, akirudi aendi hata kanisa, hata kanisa aendi. Anaanza kunyoa ovyo ovyo. Vijana wanakunywa, wanavuta sigara. Baba anauliza, yaani mimi nililea huyu mtoto kwa kanisa, imekuwaje leo ni mwasherati? Leo anavuta sigara, leo anapenda kusikia miziki ya dunia tu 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 tu. Unakuta vijana tu kwa nyumba ni ndomboro ndomboro, hata asikii mambo ya Mungu, ni ndombo miziki tu. Ta, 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 ta. Yaani unashindwa, alikuwa unamtuma anafanya, anaenda shambani analima. Leo hata kupalilia miwa hataki. Anakuambia baba, wachana hiyo kazi, mimi siwezi. Yaani tabia ya mijini, wengi wameharibika kwa kuona na kusikia. Anasema hivi,
Tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora,
akahukumu miji ya Sodoma na Gomora,
akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya.
Wale watu hawamchi Mungu, miji ya Sodoma na Gomora ilichomwa iwe ishara kwao. Mungu atakuja kuchoma hii dunia na wenye dhambi wote. Soma.
Akamwokoa Lutu yule mwenye haki aliyehuzunishwa sana na mwenendo wa ufisadi wa hao wahalifu. Maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao na kuona,
Huyu mtu, ngoja, huyu mtu mwenye haki akikaa kati yao, alienda kukaa Sodoma, akikaa kati yao
na kwa kuona na kusikia,
kwa kuona na kusikia.
alijitesa roho yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo ya sheria.
Kumbe kile kiliharibu watoto wa Lutu ni kuona na kusikia. Mambo mbaya mbaya wanaona, wanasikia matusi, masengenyo. Simu hizi zimekuja, wengine wanaingia kwa mitandao, wanaangalia vitu mbaya mbaya, watoto wanaharibika. Simu kwenye TV, televisheni zetu tuko nazo nyumbani, Tunaruhusu watoto wanaharibika tu, sisi wenyewe wanaharibikia kwa nyumba, wanaangalia vipindi bayabaya, cartoon na vipindi vya watu wakiwa uchi na mamuve za Nigeria za uchawi na uasherati na vita, wanaharibika tu hivyo, hawana tena malaika wa Mungu anaondoka. Tunahitaji kukumbuka mko wa Rutu. Tuangalieni mpendwa, tutii sheria za Mungu, tusiangalie nyuma. Kukumbuka kwingine, mtumishi, kukumbuka kwingine, si ndio?
Ndio. Ndio.
Twende kitabu cha Kumbukumbu la Torati, twende tuangalie kukumbuka kwingine, mtumishi. Mungu anasema kumbuka ni wapi ulikotoka. Kumbukumbu 8:12. Mara ingine watu wengi hawakumbuki mahali walitoka. Angalia wewe, unajua wewe na mimi hatukuwa vile tuko, hatukuzaliwa na hii mali tuko nayo, hata hizi nguo tunazo hatukuwa nazo tukizaliwa. Wengine ama tumeishi maisha ya umaskini sana, lakini Mungu akatuinua mpaka saa hii tuna nyumba, tuna shamba, tuna mke, tuna mume, tuna watoto, tuna wajukuu. Unaona, hatukuwa na hizi vitu. Mungu anakuambia leo, kumbuka mahali amekutoa. Si usome.
Nawe inasema angalia atakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake,
Angalia mzee, ukila na unywe na ushibe na ujenge nyumba nzuri kama vile umejenga na unakaa ndani ya hiyo nyumba.
na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka,
Wakati Mungu atabariki uwe na ng'ombe na makondoo na yaongezeke,
na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka,
fedha zako na dhahabu ziongezeke.
na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Teramuka. Angalia sasa, sikia, anamwambia akumbuke mahali alivyotoka. Usisahau Bwana Mungu wako
Kutoa katika nchi ya Misri,
aliye ukumbuke mahali nilikutoa. Ni wakati utabarikiwa kama vile tumebarikiwa. Kumbuka mahali Mungu amekutoa katika nchi ya Misri. Endelea. Katika nyumba ya utumwa. Twende msomo.
aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho,
Ulitolewa Misri, ulikuwa mtumwa Misri, nikakutoa huko, nikakupitishia kwa jangwa lililokuwa na utisho, alafu
lenye nyoka za moto na nge,
zilikuwa na nyoka, nikakupitishia huko kote. Wewe ulizaliwa, wengine walikufa, wewe uko hai. Lika yako walikufa, wewe uko hai. Wengine hawana kazi, wewe ulipata kazi. Wengine hawana watoto, wewe uko na watoto. Wengine hawana waume, wewe uko na mume. Wengine hawana mke, wewe uko na mke. Kumbuka, wengine wako hospitali wamelazwa, ni wagonjwa, wewe unatembea. Kumbuka mahali Mungu amekutoa. Tuendelee.
aliyekutolea maji katika mwamba mgumu,
Alikutolea mpaka maji kwa mwamba. Kumbuka nilikunywesha maji kwa mwamba. Na endelea.
aliyekulisha jangwani kwa mana
Mimi nilikuwa nakuletea mana kutoka mbinguni na kuangushia mikate.
wasio.
Hata wachia hapo. Mungu anakuambia kumbuka mahali amekutoa. Wacha tu kuangalia ati sasa wewe mambo wakati ulikuwa msichana, kumbuka vile ulikuwa. Wacha leo uko na watoto na mzee na kadhalika. Kumbuka Mungu anakuambia leo kumbuka kule amekutoa. Au kwa hivi, hata mimi sikuwa hivi. Kumbuka ulikuwa kijana. Wengine walika yenu hawakuolewa, wewe uliolewa. Wengine walikufa, wewe uko hai. Wengine hawana watoto mpaka wakafukuzwa, ndoa zao zikavunjika, wewe ukabarikiwa na watoto. Wengine hawana nyumba, wewe uko na nyumba. Kumbuka mahali amekutoa. Kumbuka mahali Mungu amekutoa, mpendwa. Mungu anasema kumbuka Bwana. Hata ukipata nini kumbuka. Timotheo wa kwanza 6:6 na 7. Kumbuka. Na ndio unaona watu wanaringa na magari, watu wanaringa na masomo, watu wanaringa ati kwa sababu tumemchagua ni mbunge, ati ni rais ama ni kansela, anaanza kuringa. Ati amejenga nyumba ya mawe, ati watoto wake wamesoma, analinga. Akumbuki sisi ndio alikuwa anaita kwa mchango, akumbuki. Huyu kijana anapita pita hapa, anajivuna hata hawezi kusimama, anapita magari makubwa meusi akiwa ametufungia vioo na alikutupulizia tu mavumbi.
Yeye akumbuki sisi ndio tulisomesha yeye. Tulikuwa tunaenda pale shuleni tunamchangia. Akumbuki. Hata hawezi simama kutusalimia. Biblia inasema kumbuka mahali umetolewa. Leo Mungu anataka ukumbuke, mpendo wa Sabato ya leo. Anasema hivi,
Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani,
kwa nini hatakuja na kitu duniani?
tena hatuwezi kutoka na kitu.
Hakuna kitu mtu alikuja nayo. Tulizaliwa tukiwa uchi. Hakuna mtu alizaliwa na nguo. Kumbuka mahali Mungu amekutoa. Kumbuka mahali Mungu amekutoa. Kumbuka, ukamshukuru Mungu, ukamtukuze Mungu, ukamwabudu Mungu, ukamsikize Mungu, ukamtii Mungu. Haleluya! Kumbuka huyo Mungu mpendwa. Kumbuka mahali Mungu amekutoa mama. Kukumbuka kwingine kwa sita. Kumbuka kwa sita, alafu niseme ya saba tumalize. Kukumbuka kwa sita. Kumbuka mahali Mungu anakupeleka. Wewe mama, sio pale Mungu amekutoa tu. Kumbuka mahali Mungu anakupeleka, mahali amekuahidi. Sikia, naongea hiyo na niongea ya mwisho, ya saba ya mwisho. Petro wa kwanza 2:11. Ukumbuke wewe ni msafiri na mpitaji. Wewe si wa hii dunia. Kumbuka wewe ni msafiri na mpitaji, wewe ni wa mbinguni. Kumbuka, unakumbuka hiyo. Hata ukikaa hii dunia ukumbuke wewe ni wa mbinguni. Wewe ni raia wa mbinguni. Unahitaji kuwakilisha Yesu ukiwa duniani. Uwe unakumbuka hivyo mama. Soma.
Wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri,
Na wasi kama wapitaji na wasafiri. Kwa hivyo sisi ni watu tunapita hii dunia. Kwa hivyo hii dunia si yetu, sisi ni wageni. Tunapita tu. Tunaambiwa wapenzi, na wasi kama wapitaji na wasafiri. Kwa hivyo ukumbuke wewe unasafiri, wewe unapita hii dunia. Hii dunia si yako, si yangu, tunapita. Kwetu ni mbinguni. Wafilipi 3:20 anasema kwetu ni mbinguni. Kwetu si hapa. Wacha tuanze kuangalia ya mbinguni. Tukumbuke maisha ya mbinguni mama. Tukumbuke makao ya milele, mahali tulienda kuandalia makao, mahali hakuna magonjwa, mahali hakuna vita, wachawi hawataingia hapo. Pale ni raha mustarehe. Kumbuka wewe ni wa mbinguni, si wa hii dunia. Kaa kama mpitaji na msafiri. Wafilipi 3 mstari wa 20. Soma.
kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni.
Biblia inasema sisi wenyeji wetu uko mbinguni, sisi ni wa mbinguni, makao yetu ni mbinguni. Soma.
Kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo,
Na kutoka huko mbinguni tunamtazamia Mwokozi wetu Yesu Kristo ambaye
atakayeubadili mwili wetu wa unyonge
atabadili miili yetu ya magonjwa, miili yetu ya vifo, miili yetu hii inayokufa. Yesu atabadili miili yetu ya unyonge,
upate kufanana na mwili wake wa utukufu.
upate kufanana na mwili wa asante wa utukufu. Kumbuka wewe ni wa mbinguni. Ndugu yangu, dada yangu, ukiishi na nikiishi hapa Chombeni, tunapoishi dunia tukumbuke sisi ni wa mbinguni. Wacha kukaa kama mtu wa dunia. Watu tumeingilia siasa za dunia mpaka tumekuwa watu wa dunia, tumesahau sisi ni wa mbinguni. Ona Wakristo vile wameingilia siasa za dunia. Yaani wanajua siasa zaidi kuliko kujua Mungu. Wanajua siasa zaidi kuliko kusoma Biblia. Wameingia kwa mambo ya dunia. Tukumbuke sisi ni wa mbinguni, ni wasafiri na wapitaji. Wenyeji wetu uko mbinguni, sisi ni wa huko. Na kutoka huko ndio tunatazamia Yesu anakuja atuchukue atupeleke. Kumbuka hivyo, unapoishi ujue wewe ni msafiri na mpitaji. Hii dunia si yetu. Wacha wewe na mimi kujishikamanisha na dunia kana kwamba tutaishi milele hapa duniani. Yaani mtu ameng'ang'ana na dunia, anang'ang'ana na dunia, ana nafasi na Mungu na maombi, Ana nafasi ya kwenda kanisani, ana nafasi ya kutangaza upendo wa Yesu. Ati yeye ni wa dunia, anang'ang'ana dunia na mali ya dunia, anang'ang'ana vyote vya dunia, mijengo mikubwa mikubwa ya dunia, miradi mikubwa mikubwa ya dunia. Yesu ana nafasi kwake, ana. Kumbuka wewe ni msafiri na mpitaji, wenyeji wetu uko mbinguni. Mwisho, kukumbuka kwa saba na kwa mwisho, soma Ufunuo 2:5 inasema kumbuka ni wapi uliangukia. Hiyo ndio tunamaliza nayo. Wewe uliangukia wapi sasa? Wewe mpaka ukasahau Mungu, wewe mpaka tukasahau Mungu, mpaka tukasahau ni wapi tumeangukia. Kukumbuka kwa saba na kwa mwisho, Mungu anakuambia kumbuka wapi uliangukia. Soma.
Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka,
Kumbuka ni wapi uliangukia sasa.
ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza.
Asante. Mungu anakuambia mchana wa leo tukimaliza, kumbuka uliangukia wapi. Ulianza vizuri safari, uliangukia wapi? Ukaungana na siasa za dunia. Wewe ndio mtu wa dunia, mambo ya dunia. Kanisa uendi, ubatizo wa ubatizo, hujabatizwa maji mengi kama Yesu. Yaani wewe uliungana na dunia, ukaingilia maisha hata sasa ni wapi uliangukia Bwana? Mungu anakuuliza kumbuka uliangukia wapi, utubu, ubadilike, ufanye matendo ya kwanza. Isaya 51:9 anasema kumbuka, urudi kufanya mambo mazuri. Kumbuka ulikuwa unavaa vizuri. Ni wapi ilikuja ukaanza wewe mwanamke kuvaa suruali ndefu na kuvaa miniskirt na kusuka manywele? Ni wapi ilikuja ukaanza kuongeza wanaume, unaoa wanaume wa zaidi ya moja? Ni wapi ulikuja wewe ikawa wewe sasa umeacha kanisa, umeingilia pombe? Uliangukia wapi na ulikuwa unaenda kanisa wewe? Ni wapi uliangukia sasa ukaingia mambo ya sigara na madawa ya kulevya? Uliangukia wapi? Leo hauvai vizuri, leo unaongea matukano, leo unauzia watu pombe. Uliangukia wapi? Wewe uliangukia wapi? Yesu anauliza mchana wa leo, kumbuka ni wapi ulikoangukia, urudi kufanya matendo yale mazuri ya kwanza. Isaya 51:9 anasema hivi,
Amka, amka, jivike nguvu, ee mkono wa Bwana.
amka, amka, zivike nguvu. Wewe ndiye mkono wa Bwana, amka.
Amka kama katika siku zile za kale,
Biblia inasema uamuke kama siku za kale.
katika vizazi vile vya zamani.
Asante msomo. Biblia imesema uamke, uamke kama zamani. Ni wapi uliangukia? Amka. Mahali kwingine Ezekieli 4 nafikiri fungu la 5 anasema mtu hawezi anguka akose kuamka. Kama uliogunda uligunda, amka. Ulikuwa unapenda neno la Mungu, ulikuwa unasoma, ni wapi maliza na hiyo. Nasikia Ezekieli. Uko Ezekieli 4. Uko hapo. Inasemaje? Anasema yes. Uko hapo mtu wa Mungu.
Ezekieli 4.
Inasema amuka, angalia ni wapi ulifanya nini?
Uliangukia,
Uliangukia, ukafanya nini?
ukayatende matendo yale ya kwanza,
Ukatende matendo
ya kwanza, ya kwanza.
ya kwanza. Angalia ni wapi uliangukia. Asante sana. Thank you very much. Tumalize na hiyo. Mungu akubariki na anisaidie. Wapendwa, Mungu atusaidie kila mmoja wetu. Tuone ni wapi tuliangukia. Nafikiri ni sio Ezekiel, ni Yeremia. Yeremia. Ndio hiyo inasema hivi. Uko hapo? Nasema ulikuwa unatembea vizuri ukaanguka. Anasema hata mtu akianguka anaamuka. Hawezi endelea kugaagaa kwa matope. Amua leo mpendwa, uamke. Amua wewe na mimi tunaambiwa amuka kama siku zile za kwanza. Tusimame wapendwa, tusimame. Muda umeisha, tusimame. Mungu anakupenda na ananipenda. Anataka tuamke kama siku za kwanza. Anatuambia tuangalie ni wapi tuliangukia. Nashukuru sana kwa kila mmoja ambaye tumekuja katika ibada siku ya leo.
Nashukuru kila mmoja wenu ambaye mmevumilia kusikia maneno ya Mungu. Mungu awabariki sana. Kuja kwenu si bure. Mumepea Mungu heshima, naye Mungu atawaheshimu. Mumetambua hii nguvu ni Mungu amewapa, mkaitumia, Mungu naye atawalipa maradufu. Angalia ni wapi umeangukia. Anasema tumkumbuke Mungu. Tukumbuke sheria zake, tukumbuke sabato yake, tukumbuke mke wa Lutu, tukumbuke mahali alitutoa, tukumbuke mahali alienda kutuandalia makao, sisi ni wa mbinguni. Tukumbuke tuliangukia wapi. Anasema kumbuka, kumbuka. Najua miongoni mwetu kuna mtu anasema kweli kuna kitu nimesikia na kweli nimeona nilikuwa nimerudi nyuma. Naona Mungu anisamee, naomba Mungu anisaidie. Nimeamua kuamka sasa. Naamua kuamka kujitoa kwa Yesu. Naamua kuamka, labda hata sijabatizwa maji mengi vile Yesu alibatizwa. Naamua kuamka hata nibatizwe vile Yesu alibatizwa. Nimesikia sheria za Mungu na amri zake. Naomba Mungu anisaidie kushika amri za Mungu zote. Naomba Mungu anisaidie. Watu kama hao, hebu inua mkono wako. Unasema Mungu nisaidie kushika hizo amri. Mungu nisaidie. Nimesikia neno lako. Amina. Mungu abariki sana. Asante sana mikono yote. Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Wacha tuombe kwa jina la Yesu. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunashukuru kwa kutukumbusha katika ibada ya leo mambo 7 ya kukumbuka. Moja, ukatuambia tukukumbuke wewe Mungu. Ya pili, ukatuambia tukumbuke sheria zako. Ulishuka wewe mwenyewe mlima Sinai ukaandika kwa kidole chako juu ya mbao mbili za mawe. Nchi ikatetemeka, hata Musa akaogopa. Malaika mwenyewe akapiga tarumbeta na baragumu ikasikika kwenye mlima. Wewe mwenyewe uliposhuka kuandika amri 10 ni za pekee sana. Umetuambia tukumbuke sabato yako, siku ya saba, siku kama ya leo ulioweka kama amri ya 4, siku uliyopumzika ukaibariki ukaitakasa. Tuliona asubuhi ni siku kama ya leo ulikuwa unafanya miujiza mikubwa ya uponyaji. Tunaomba Yesu, sabato ya leo ponya watu wako hawa. Miongoni mwetu kama kuna mtu mgonjwa, wewe Yesu yule anaumwa, wewe uliyekuweko na uliyeko na utakayekuwa milele, haubadiliki. Miujiza kama ile ulikuwa unatenda, tenda sasa kwa wote ambao wamekuja sabato ya leo, wagonjwa wote wakapone kwa utukufu wa jina lako. Asante Yesu kwa kutukumbusha pia tukumbuke mke wa Lutu. Mke wa Lutu aliangalia nyuma, alikuwa amewekeza mali yake yote Sodoma, akaangalia nyuma akawa nguzo wa chumvi. Alipenda dunia na anasa za dunia, alivutwa na maisha ya mijini. Hata alipoambiwa asiangalie nyuma akaangalia, akavunja amri yako. Tusaidie tukusikie sauti yako, tukuangalie wewe Mungu na maagizo yako. Watoto wetu wengine wameharibikia mijini, watoto wengi wengine wamevutwa na anasa za mijini, mitindo. Wahurumie Baba. Wengine wameona na wamesikia kwa mitandao, kwa runinga, wameingia tabia mbaya, wamejifunza tabia mbaya kwa hizi vitu. Yesu, wasaidie watoto wetu, wahurumie watoto wetu. Umetuambia tukumbuke tena mahali ulitutoa. Wengine hatukuwa chochote, tulikuja hii dunia bila chochote, tulikuwa uchi. Wewe mwenyewe, chochote tulicho nacho ni mibaraka. Hata nguo ambazo tumevaa sasa hivi ni mibaraka yako. Tunakushukuru Bwana, tusaidie tuone mahali umetutoa. Miaka hii umetupatia kuishi duniani, tuitumie kutukuza jina lako. Sifa na utukufu zikurudie. Umetuambia tena tukumbuke mahali unatupeleka. Sisi ni wasafiri, ni wapitaji, wenyeji wetu uko mbinguni, sisi si wa hii dunia. Tusaidie tusijiungamanishe na dunia kama watu wa dunia. Watu wameingilia siasa za dunia, wamekusahau Mungu. Wameingilia mambo ya dunia, wamekusahau Mungu. Tusaidie tusishikwe na anasa za dunia, hila na mitego shetani ameweka duniani. Tusaidie isitunase, tujue sisi si wa duniani, sisi ni wasafiri tu, wenyeji wetu ni mbinguni, ili utakapokuja utukumbuke. Kama tutakuwa hai, utubadilishe mili tuje huko mbinguni. Na kama mmoja wetu atakuwa amelala usingizi wa mauti, siku Yesu unakuja, utukumbuke, utufufue, tuje huko mbinguni. Kukumbuka kwa mwisho, umetuambia tukumbuke mahali tuliangukia. Tusaidie tuelewe ni wapi tumeangukia. Kuna mambo mabaya tumeanza, tabia mbaya tuko nazo hatukuwa nazo. Tusaidie tuone ni wapi tuliangukia, turudi kufanya matendo ya kwanza, tutubu, tubadilike, Tuongozwe na neno lako. Asante kwa wote, jina lako litukuzwe na mapenzi yako yatimizwe kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amina.